Amjambo taifa la Mungu, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mchungaji Benjamin Pilipili. Nataka kuja kuongelea kidogo kuhusu hii mada ambayo nasikia sana na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mtumishi wa Mungu, acha niseme mtumishi wa Mungu entre guillemets, ambaye anaambia watu kwamba kuna vyakula ambavyo ni najisi. Sijui anataja mikebuka, anataja dagaa, anataja pizza, anataja hamburger, anataja na vyakula vingi vingi tu, anasema kama ni najisi. Lakini sijui kama mafundisho hayo yanatokana na neno la Mungu ama kama yanatokana na imani lake mwenyewe. Nitataka tusaidiane, twende tusome katika neno la Mungu, tusome ndani ya Biblia, tuone kama kweli maneno hayo ni ya kweli au kama yanatokana na akili zake mwenyewe. Bila kuwachosha au kuponda muda sana, nitataka twende tusome moja kwa moja katika kitabu cha Warumi sura ya 14 na mstari wake wa 14, 17 na 18. Warumi 14 na 14 nasema hivi: najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yule akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo yeye kitu kile ni najisi. Hakuna chakula hapa, tunaongelea chakula. Hakuna chakula ambacho kilicho najisi kwa asili yake. Kwa chakula chochote kile, iwe chakula kama hiki, iwe chakula gani, iwe sijui juisi, iwe nini, iwe sijui kama ni matunda, machungwa au ziwe ndizi, chakula chochote kwa asili yake, hakuna chakula ambacho kiko najisi. Hiyo ni Biblia ambayo inasema hapa. Lakini chakula hicho kinaweza kuwa najisi kulingana na imani la yule mtu ambaye anaona kuwa chakula hicho kuwa najisi kwa imani lake. Mstari wake wa 17 unasema hivi hapa, unatuambia hivi: maana ufalme wa Mungu si kwa kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani mtu akikwambia kama unakula chakula hicho, unakula pizza, unakula hamburger, unakula mikeke, unakula ndagala, ni vyakula ambavyo viko najisi. Hapa Biblia inatuambia ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya amani, haki na furaha. Na mtu anayefanya mambo hayo ndiye mtu ambaye amekubaliwa na Mungu. Yaani mtu huyo ndiye ambaye ataingia katika ufalme wa Mungu. Sio kwa ajili ulikula hamburger au ukubaliwe na Mungu, au kwa ajili ulikula pizza, au sababu ulikula mikeke, ulikula sombe au ukubaliwe na Mungu. Hapana, Biblia inatuambia ufalme wa Mungu, the kingdom of heaven is not about eating or drinking. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya kutafuta haki, kutafuta amani na furaha. Tena tukienda haraka huko nyuma, Biblia inatuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu, sababu hakuna mtu atamuona Bwana asiyokuwa na kitu kama hicho. Yaani kama huna amani hawezi kuona Bwana, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hapa tena katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17 anatuambia ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya haki, amani na furaha, na mtu kama huyu ndiye ambaye amekubaliwa na Bwana. Na tunaenda moja kwa moja kwenye mstari wa 18 unasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo umpendeza Mungu, tena ukubaliwa na wanadamu. Mtu ambaye anayemtumikia Mungu katika haki, katika kutafuta amani na kutafuta furaha, huyo ndiye mtu ambaye anampendeza Mungu, na huyo ndiye mtu ambaye amekubaliwa na wanadamu. Biblia haijatuambia kama sababu umekula hamburger au sababu umekula sijui ametaja vyakula vingi, umekula pizza au umekula mikebuka au umekula sombe, ndo hapo wewe hautaingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inatuambia ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula wala kwa ajili ya kunywa. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya amani na kwa ajili ya kutafuta haki. Mtu kama huyo ndio ambaye atauona ufalme wa Mungu. Mtu asikuhukumu sababu ulikula hamburger, sababu ulikula chakula ambacho kiko najisi. Mstari wa 14 umetuambia hakuna chakula kilicho najisi kwa asili yake, hakipo. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Tukienda moja kwa moja katika kitabu cha Wakorinto, Tukienda moja kwa moja katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wa 13 inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 inatuambia nini hapa? Inasema hivi: vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili. Chakula kimetengenezwa kwa ajili ya kula. Kama tulivyosema hapo mwanzo, hakuna chakula ambacho kiko najisi, hakipo. Chakula chochote kimetengenezwa kwa ajili ya kula, kwa ajili ya tumbo, na tumbo pia ni kwa ajili ya kula chakula. Sasa cha ajabu, na chakula na tumbo vyote havitaona ufalme wa Mungu, vyote Mungu ataviondoa, Mungu ataviharibu vyote, sababu havina impact na ufalme wa Mungu. Mtu akikwambia unakula chakula ni najisi, hautaingia katika ufalme wa Mungu sababu unakula chakula kiko najisi, ni uongo. Hapa Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula, lakini vyote Mungu ataviharibu, sababu vyote havitaona ufalme wa Mungu. Mwenye ataona ufalme wa Mungu ni mtu ambaye anafanya mambo matatu: anatafuta amani, furaha na haki. Huyo ndiye mtu ambaye anampendeza Mungu. Hiyo ndio Biblia, ndio gisi inatuambia. Na ukiona mtu anakuletea mafundisho kama hayo, inabidi uyachunguze. Je, mafundisho hayo yanatokana na Roho wa Mungu au yanatokana na roho mdanganyifu? Yanatokana na Roho Mtakatifu au yanatokana na roho mdanganyifu? Sababu Biblia inatuambia msiamini kila roho, bali chunguzeni hizo roho kama zimetokana na Mungu, kwa kuwa manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Acha tusome hiyo katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa kwanza inasema nini? Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sio unasikia mtu anakuletea hadithi tu za Biblia, anasema hadithi zake, anasema kwa lugha randa shekeshe petekesheshe sijui para shakarararendo shabare bobobo. Ichunguze hiyo roho kama kweli inatokana na Mungu au hiyo roho haitokani na Mungu. Hiyo roho ni Roho Mtakatifu au ni roho mdanganyifu? Hiyo ni Biblia ambayo inatuhamasa, inatuambia hivyo. Tuchunguze roho kama zinatokana na Mungu au roho hizo hazitokani na Mungu. Usiamini kila roho, usiamini kila neno unaloambiwa. Ukiruhusu masikio yako kusikia kila kitu na akili zako kushika kila mafundisho ambayo yanaweza kukupotosha, yanaweza kukuangamiza. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukiruhusu akili zako zisikie au ziwekelee mambo, kila jambo katika akili yako, utakwenda kuangamia. Sababu Biblia inasema mon peuple périt faute de connaissance. Asante sana. Hiyo ni machache nitaka niwaambie. Unaona mtu anakuambia sijui ukivaa headphone ni dhambi, anakata manguo, sijui anafanya nini. Je, hiyo manguo ina ubaya gani na ufalme wa Mungu? Headphone ina ubaya gani na ufalme wa Mungu? Mtu anakuambia ukikunywa Red Bull, ukikunywa Monster Energy, ukikunywa ile chupa ya nini ya MTN iko katika, inawekwa katika chupa moja ya rangi ya green. Ukikunywa, anasema ukikunywa hivi usahau, hautaingia katika ufalme wa Mungu. Tumesoma hapa sisi wenyewe tumejisikilia. Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula au kwa ajili ya kunywa. Mtu asikuhukumu kwa sababu ya kula au kwa sababu ya kunywa. Ufalme wa Mungu hauambatani na mambo kama hayo. Asante sana. Chunguzeni kila roho, msiamini kila roho. Bwana Yesu awabariki na muwe na siku njema.